Namba 25 Aisha Miraji, kibanda chako namba 25. Ndiyo, ninajua kila mwezi kuna mtu unampa shilingi 30,000. Nataka unitajie huyo mtu ni nani, ili nikupe kibanda hiki usilipe ushuru kwa mtu yoyote mpaka serikali itakaposema vinginevyo.
Anaitwa Esther.
Anaitwa nani?
Esther.
Esther. Yeye ni nani?
Ndio mmiliki wa eneo hili.
Mmiliki wa eneo hili hapa. Ehe, kwa hiyo kuanzia sasa Esther hutomlipa shilingi 30,000. Kaa eneo hili bure kabisa. Shayo, wewe unamlipa nani pesa hapa kibanda hiki?
Kuna bibi mmoja namlipaga.
Anaitwa nani? Nataka sasa kukupa kibanda hapa.
Huyo bibi ni mama yake na Mkusini.
Mama yake na Muksini, eh? Kwa hiyo kibanda hiki kuanzia leo Shayo, mimi mkuu wa wilaya nimekukabidhi. Unamlipa Mariamu. Unamlipa shilingi ngapi Mariamu?
30,000.
30,000. Kibanda chako kiko wapi? Acha pressure bwana. Nisikilize, kuanzia leo hakuna kumlipa nani? Wewe ni kibanda chako, hakuna kumlipa 30,000 nani? Namba 12 Awazi Huseni, unalipa 30,000. Niambie unamlipa nani? Kuanzia leo wewe utakaa hapa, marufuku kulipa 30,000 kwa Joyce. Namba 11 wewe Aisha Salum, kuna mtu mnamlipa pesa anaitwa nani?
Kwa jina la mjao, kwa jina la Mama Baraka.
Aya, kwa hiyo kuanzia leo wewe ulikuwa unalipa 30,000. Hii sio mali yake, tulijenga ili watu wadogo wadogo wakae. Kwa hiyo kuanzia leo nimekurasimisha wewe, ni eneo lako, na huyo ambaye amekaa nyumbani hafanyi biashara anakukodisha wewe, wakati mabanda haya tumejenga sisi serikali. Kuanzia leo ni marufuku. Vibanda hivi vyote, wale ambao wamekaa sasa hivi kwenye kibanda chochote haruhusiwi kumlipa kodi mtu yoyote. Na tutakuja hapa baada ya uongozi wenu kuwa umeshakamilika na jiji la Arusha kuja kuweka utaratibu kwamba soko hili sasa ushuru ni kiasi fulani, na tumesema hakitozidi shilingi 15,000, lakini tutawashirikisheni vizuri, tuelewane, tuwaelimisheni ili ushuru huo uweze kufanya huduma ndogo ndogo kwenye soko lenu. Sasa kuna watu tulijua ni wafanyabiashara, tukawapa vibanda ili wafanye biashara, kumbe waliichezea serikali, kumbe wao ni madalali, wakachukua vibanda. Huyu hapa amewaweka watu watatu, anawapangisha, kila mtu analipa 30,000 kwa mwezi. Neema anapata 90,000, wakati hajaleta bati, hajaleta msumari. Kwa hiyo yoyote aliyoko ndani ya soko hili kuanzia leo asimlipe mtu yoyote, akiwemo Muksini ambaye alijichukulia vibanda humu kinyume cha sheria. Yoyote atakaye kutishia, namba yangu ya simu nimekupa, nitamkamata na polisi na nitamfungulia mashtaka ya utapeli. Na hapa kuna rafiki yangu hapa anaitwa Muksini, na yeye ana mabanda mengi, nimeshazuia. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Maana nasikia mnamuogopa kwa sababu bouncer. Sasa mimi mkuu wa wilaya simwogopi mtu yeyote. Wengine wa aina hii, kuna mtu anaitwa Mariamu pale anachukua fedha za watu wengi, nimeshapiga marufuku.